Hapa ni katika mashamba ya Nanyuki yaliyopo kijiji cha Siukula, kata ya Kimo, wilayani Rungwe mkoani Mbeya, ambapo tumekuja kuripoti taarifa ya wananchi kulalamikia kitendo cha kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini kuwanyang'anya mashamba yao na kumkabidhi mwekezaji. Wananchi hao wanamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan awasaidie wapate haki zao. Baada ya kusikiliza malalamiko hayo ya wananchi, tumefunga safari hadi katika ofisi za kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini na kukutana na mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa hilo jimbo la Kusini, Mchungaji Ezekiel Mwasamboma ambaye anatueleza ukweli wa jambo hilo.
Kwa jina naitwa JB Asheri Fungo, kama ni mwenyekiti wa mgogoro wa muda wa wakulima na Nanyuki. Ndugu Mheshimiwa Rais wa nchi Samia, kwa kweli Watanzania tuna shida kubwa sana mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe. Huu mgogoro Mheshimiwa Rais kuna ufahamu, sio umeanza leo. Kuna kipindi ulikuja na hayati Mheshimiwa Magufuli na ulisema naomba huu mgogoro uishe haraka, na area kamishina wa wilaya alikuja tarehe 8 mwezi wa 9 2017, alisema wananchi muendelee kulima mashamba yenu na kanisa endeleeni kulima mashamba yenu. Bado hatujaubaini mkataba wa umiliki awamu ya pili. Hapo hapo ni kwamba viongozi wa kanisa waligaidi maamuzi ya area kamishina wa wilaya wa kanda. Kweli haya mashamba sio wananchi, tumeyatumia miaka mingi, ni urithi kutoka kwa babu zetu, baba zetu. Mimi hapa nina miaka 80 natumia mashamba haya. Leo ghafla wanasema ni marufuku kulima, atakayepatikana nitatuma mbwa wangu. Kwa kweli kitendo hiki mheshimiwa kimetukera vibaya mno. Kweli nategemea kabisa kana kwamba Rais, wewe ndio jicho letu, wewe ndio tegemezi letu kuu. Tunaomba usikie kilio cha sisi Wanarungwe. Wapi tutapeleka familia hizi? Watoto hawa yatima, wanafunzi wanakwenda shuleni wanarudishwa, mahindi hatujalima, maharage hatujalima, viazi hatujalima. Sasa hivi ingekuwa ni mavuno ya viazi, maandalizi ya mavuno ya maharage. Sijui tutaelimishaje watoto kwa ajili ya mtu mmoja huyu. Mheshimiwa, tunaomba upokee kilio cha wanashukura. Pili, mheshimiwa, tunaomba msaada wa chakula, tusaidie. Mungu hajawahi kuomba msaada wa chakula, lakini mwaka huu tumepigwa kiboko kizito sana.
Kwa majina naitwa Apilike Nikuntufya Mwanjabara, ni mwananchi wa kijiji cha Ilolo, kata ya Kiwira, ni mkulima ambaye nalima mashamba ya Nanyuki. Ndugu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wananchi tuna shida na kero kubwa ambayo imeanza muda mrefu mpaka sasa haijapatiwa suluhu. Tunashukuru kwa kuwa wewe ni msaada wetu, tunajua tunaamini utatusaidia kulingana na janga tulilolipata la kupokonya mashamba na kanisa la Moraviani. Kanisa la Moraviani lilianza kupokonya mashamba yetu toka mwaka 1991 ambapo mkataba wao ulikuwa umeisha, na mpaka sisi wananchi tunavyolima mashamba hatujai kuingia makubaliano na mkataba wowote. Tunashangaa wao wanasema eti haya ni mashamba yao, wana hati zipo wilayani, na hizo hati tunajiuliza walipewa na nani mkataba wa makubaliano na wananchi ambao sisi hatukushirikishwa mpaka wakaja kuwekewa hati na maafisa ardhi. Kwa kweli tumeumizwa sana Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa tunasomeshea hayo mashamba watoto wetu, tunapatia kipato kupitia huko, tunaendeshea familia zetu kupitia hayo mashamba tunayoyalima, tunapanda mazao ya aina mbalimbali, na mpaka sasa hivi mazao mengine yalikuwa shambani tulikuwa tujatoa. Mzungu huyu anaitwa Kuza kwenye mzungu huyu anaitwa Robert ambaye ana kampuni inaitwa Kuza Afrika, ameingiza mifugo yao, yani nikimaanisha wanyama, yani ng'ombe. Wamekuwa wakiharibu mazao yetu, na tukiwa tukilalamika kwenye viongozi husika wanasema bado hatujabaini kwamba ni nani miliki halali. Hivyo maagizo ambayo yalitolewa na mkurugenzi wa wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe Aliagiza kwamba wakati mgogoro huu unashughulikiwa, pande kuu mbili kati ya kanisa la Moraviani waendelee maeneo ambayo walikuwa wanatumia na wananchi waendelee maeneo ambayo walikuwa wanatumia kuyatumia, lakini wao wamevunja hayo makubaliano kabla hajatoka hukumu ya kwamba nani ni mmiliki halali. Hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie, utusikie kilio chetu na utatulie hii kero ambayo imedumu kwa muda mrefu. Tunaomba msaada wako, hitimisho ifike ili hatimaye tuendelee kutumia hayo mashamba siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo tunakutegemea Mheshimiwa Rais, kwa kweli tunakuamini, ni msaada wetu, hakuna mwingine tunakukimbilia, kimbilio letu ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuko chini ya miguu yako, tunapiga magoti, tunaomba utusikie Mheshimiwa Rais. Tuna kilio kikubwa, tunalia. Sisi ni wananchi, hatuna mahali pa kwenda. Tunaomba msaada wako, hatuna sehemu ya kufanyia kazi. Sisi ni wakulima ambao tumejiajiri kwenye kilimo hicho. Naomba Mheshimiwa Rais kuwasilisha haya malalamiko yangu, naomba tusikie kilio chetu.
Kwa jina naitwa Atupele John Kamsa, natoka Siukula. Mama, tuko miguuni mwako. Mimi la kusema sina, bado nina kilio kwa sababu hata wanafunzi nimeshindwa kusomesha. Mimi ni mama, mimi ni baba. Baba tunakuomba, mama tunakuomba msaada uko kwako, tunalia, tuko miguuni mwako. La kusema tunashindwa hata kama kwamba tujielekeze kiumbali, kiudhaifu, yani tunaongelea kwa udhaifu wetu jinsi tulivyo. Sisi tumezoea kilimo, ndio tunasomesha watoto. Sisi tumeanza muda mrefu, baba zetu, baba zao, babu zao walikuwa wanatumia haya mashamba. Sasa wametunyang'anya, tuende wapi? Tuende wapi mama? Tunakuomba, tuko miguuni mwako. Mimi nashinda hata kusema, sijui niseme nini mbele yako, ila tuko miguuni mwako, tuko tunagaragata miguuni mwako, tunakuomba tusimamie. Tulipo jamani, nifanye nini mimi? Mimi nashinda kusema, naomba niishie tu hapa, ila nakuomba mamangu.
Kwa jina naitwa Samsoni Uli Kiomola Mwangama. Mimi ni mkulima wa mashamba haya. Mimi ni mzaliwa wa hapa Rungwe. Na kwa kweli kanisa kwanza alifika Mjerumani hapa mwaka 1891, aliomba mkataba kwa chifu. Mkataba huo ulichukua miaka 100. Mwaka 1991 mkataba uliisha. Baada ya hapo kuna barua ambayo aliandika Aaron Mwakang'ata mwaka 1992 kwamba mashamba yarudishiwe mkataba wao ulipokwisha. Na itakiwa mwaka 1991 kanisa lifanye jubilee, ambapo Mjerumani au kanisa la Moraviani ambaye alikuja kurudisha mashamba kuikabidhi wananchi. Tangu mwaka huo imekataliwa, na mwaka ambao walikuja kufanya jubilee ilikuwa ni mwaka 1994. Wakati wa mkataba huo Mjerumani alirudisha mashamba kwa wananchi. Baadaye Aaron Mwakang'ata aliandika tena barua nyingine na kukutanisha kamati au jopo la kanisa pamoja na wananchi, na mpaka dakika hii hatuelewi imefikia wapi, na sisi ndio kilio tunacholia mpaka dakika hii. Miaka yote, mimi nina miaka 76 kufika wakati huu. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nina watoto, ni wajukuu, nina vitukuu. Leo tunaambiwa kwamba eti tunanyang'anywa mashamba na kanisa kwa ajili ya mwekezaji ambaye hatuelewi ameingia kwa njia gani na aliwekezwa vipi hayo mashamba ya kutunyang'anya sisi mashamba. Amepanda maparachichi. Ni nani aliyemridhisha uwekezaji huo na waliridhiana na nani? Tunajua kwamba uwekezaji kuna kuridhiana na wananchi. Kwa leo tunashangaa amenyang'anya mashamba, hata ni huzuni kubwa sana. Ameweka ng'ombe wapo mpaka dakika hii wako mashambani mwetu. Ameharibu mazao yote. Hatuna mahali pa kukimbilia. Tuna migomba pale nyumbani, mimi na watoto wangu na wajukuu wangu tunagawana ndizi moja moja, tunalia mpaka dakika hii hatuelewi tufanye nini. Tunaomba serikali, tunamuomba rais atusaidie kwa kweli. Hatuna mahali pa kwenda. Mara michango inatakiwa watoto shuleni, tunashindwa, tutalisha nini? Tutalipa nini? Mavazi yanahitajika, michango ya chakula kwa watoto mashuleni, hatuna mahali pa kulipia. Watoto wanafukuzwa mashuleni. Na tangia mwaka huu Tunashindwa kwamba tuende wapi, na msimu ndio huu wa kulima, na mazao yetu ambayo yalikuwemo humo, viazi, majimbi, mihogo, yani mazao yote yameharibiwa na ng'ombe, ambayo ilikuwa ni tegemeo letu kuwalisha watoto. Tunachukua viazi tunauza sokoni, tupate sabuni, tupate kitu chochote kile cha kukidhi haja zetu. Tumeshindwa mahali pa kukimbilia. Tunaiomba serikali itusikie kilio chetu na maombi yetu. Tafadhali tunaomba mtusikie.
Kwa majina naitwa Fedi Mlofa Lupondo, natoka kijiji cha Siukula, kitongoji cha Siukula Juu. Mheshimiwa Rais, wananchi wako tunalia, wananchi wako tunakufa njaa, tunaomba utusaidie. Sisi wananchi wa kijiji cha Siukula na Ilolo ni wachapakazi, tunajisukuma sisi wenyewe. Mheshimiwa Rais, tumenyang'anywa haya mashamba, njaa imeingia, sisi hatuna maeneo mengine ya kwenda kulima. Hapa tunategemea kuanzia sisi, familia zetu, wanyama tuliofuga, tuna ng'ombe, nguruwe, tunategemea haya mashamba. Na mashamba yetu haya yana vyakula vya asili. Hata ukilima tu usipande, kuna mazao yataota kama majimbi, viazi, miwa itaota tu. Umelima lakini hujapanda kitu, vyenyewe vitachipua, ni mbegu zimo ndani ya mashamba yetu haya. Kwa hiyo sasa tuna changamoto kubwa, hatuna hata kwa kuelekea. Pia tumezunguka na msitu wa mlima Rungwe, kwamba utaenda huko hatuna kwa kuyumbia. Wanyama nao hao wa msitu wanategemea haya ya mazao tunayopanda sisi ili wale wao. Mheshimiwa Rais, tunaomba utuangalie na tunaomba utusikilize, utusaidie. Sisi hatuna kwa kuelekea, hatuna mengi ya kuzungumza, ni haya tu.
Kwa majina naitwa Lenadi Mwangoje Ngabo na ni mchungaji. Mimi kwa umri wangu nina miaka 66 naelekea 67. Kwa hiyo nitokea nimeanza kukua, tumekuwa tunalima, tumezoea, na sisi hatupendi kugombana. Ndio maana tokea mwanzo tumetoka mwanzo wa magogoro huu wetu wa mashamba, toka amefika kiongozi wetu wa TAKUKURU, tumefanya kwa utaratibu mzuri, hakuna mzozo uliofanyika. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunategemea msaada kwako rais wetu tegemezi, msaada wetu wa karibu na sisi, rais wa wanyonge. Mungu akubariki.
Mimi naitwa Gaina Peteri Mwakibibi, mzaliwa wa Siukula. Ngusuma mama, na kuomba mama yetu, wewe ni mama yetu, ni mama yetu, na kuomba. Mimi mjane, sina mume. Ngusomekesha bana isukuru, shamba hilo hilo. Kila kitu nategemea ukoko. Sabuni nategemea ukoko shambani. Sasa tutaenda wapi? Nitaenda wapi? Mama tusaidie. Naomba msaada. Naomba msaada, tusaidie mama yetu, mama yetu Samia. Tusaidie, tusaidie. Sisi wanyonge hatuna kwa kukimbilia, tukimbilie wapi? Bapokie kiasi kialo, hakuna kitu. Ni jangwa tu. Hakuna kitu, ni jangwa, ni jangwa. Mazao yote yameharibu, ng'ombe yameharibika, hakuna viazi, hakuna kitu. Tunalia kwako mama, tukimbilie wapi? Tukimbilie wapi mama yetu? Naona utatusaidia we mama. Wewe ni msaada wetu, tunakutegemea mama yetu, tunakutegemea, tunaomba akina mama wengi wajane nyuma huko kama mimi, tunaomba mama tusaidie msaada, tunaomba msaada, tusikilize kilio chetu. Asante Mama Samia, utatusikiliza.
Mimi naitwa Tatu Nasorosi Humbo, mkaaji wa Siukula Juu, kitongoji cha Ilolo na Siukula tuko pamoja. Tunakuomba wewe mama, katika ujasiriamali wako ambao umeufanya, utusaidie familia zako. Hatuendi pa kwenda hatuna. Yaani tukanapo kabisa watutagiru mundu uyu kunafumile. Lori tukalinkolile, lori alikolile kubusomi bwake. Lero ikutwisa ikutyage kisu pakaya hapa, tukachagile kutai kubamba baulo. Tukulira tupinyigwe munda tukona kubuka nkuhalisia. Abana kusukuru bikuti mutwale amalele gafilombe tukwega poki. Bikuti ndema ikopo poki ikopo. Mama tunaomba msaada wako. Bwana zetu walituoa, walikufa miaka ile, ila ujasiriamali wa kulima ndio Mungu akatusaidia kwamba endeni mkalime ili msomeshe watoto shuleni. Sasa nataka kufungua madarasa mengine mapya. Sasa huyo mtoto nitampelekaje bila nguo? Tena na vitengo vingi ambavyo walimu wanataka. Sasa hivyo vitengo tukua wapi mama? Tukua kugo nsongo. Watu kulira hapa tukuja hivi muda mkuti jugu jugu. Bora mama ule tukulira ukatena kamaze tukutetemeka. Tukuti tukafike kugo. Ikisu kiandike.
Abandu aba mwe batukonywile babunywamu. Mama, tunaongea Kiswahili, Kinyakyusa, Kikinga, sijui na Kinyakyusa, sijui huko huko mama, utaangalia kwamba kwani watu hapa wanalia. Msaada kwako mama, serikali imekutegemea wewe. Kwa kuwa jamani, ninakoenda kusomesha watoto na mimi unavyoenda kutangaza huko, watu unawaona kwamba nchi imekaa vizuri, imekaa vibaya, unaisaidia. Sasa kama saizi wamesema jamani, kila mwanafunzi afanye ni ajiongeze. Sasa mwanafunzi atajiongezeje wakati mzazi huyo umemua mashamba? Mama tunakuomba kage tukusoma abakinga bikote tudaba uluhungu. Tudaba uluhungu kwa be mama vyotoholile tuhalutake ndaku atakayelisikia alisikie. Jamani mwananchi, viongozi, yani tuko miguuni mwako, tukisema tukae chini tupige magoti, utaanza kusema kweli wamena tumesimama ila tunatetemeka. Tunashukuru mama yetu, utakachotusaidia utatuweka wapi? Angalia na vitu ambavyo tumevishika mkononi, ndio hivi ng'ombe za mtu huyu zimetuharibia, zimetupa huko, tumeokota. Neema yako ifunuliwe utusaidie. Ndio hapo nimesimama mtoto wako.
Mimi Lutusio Osia Mbeleka na miaka 84, 84 na miaka 84. Ardhi yetu hii tumelima toka zamani mpaka sasa tunanyanywa na watu wengine hawa wageni kama huyu nani, ama tunayo shamba tumeonewa. Kwanza ilikuwa mkataba wao, ilikuwa mkataba 1891 wameingia humu, alafu baada ya kunani kuingia 1891, baada wakamaliza nani, baada ya nani mkataba wao wanaingia humu. Mzungu alienda alimaliza, aliaga mzungu, hata watu waliokuwa humu ndio wanang'ania. Kulikuwa na miti, kulikuwa na miti, wakapata miti. Baada ya mkataba kuisha, wakatoa miti yote, waliondoa miti yao, tuwafikiri wanakwenda, kumbe bado wanatudanganya. Yote miti yote iliondoka, miti ilikuwa pori, wakapanda miti yao, lakini baada ya mkataba kuisha, basi kwa nani tukafikisha sasa, wamaliza wanaenda nani, lakini pale wanang'ang'ania, wananyang'anya na sisi tunashindwa tuende wapi? Tunakuomba Baba wa Taifa, tunakuomba tusaidie, utusaidie. Sisi ni wazee, tumesema ni miaka 84, tumezeeka, watu nakwisha, lakini bado wanang'ang'ania. Sasa hatuna mashamba yote, tunapata shida, twende wapi? Tunakutegemea wewe, ndio utatushindia.
Ninaitwa Mchungaji Ezekiel Andendekise Mwasamboma, ndiye mwenyekiti wa halmashauri kuu ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Kwa ufupi tu, kanisa hili la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini ndio kanisa kongwe au ndio jimbo kongwe katika makanisa ya Moravian hapa Tanzania, ambayo kwa sasa tuna jumla majimbo 8 na majimbo ya misheni mawili. Na hili kanisa limeingia maeneo haya ya wilaya Rungwe tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1891, likiwa linaongozwa na kiongozi wetu wa kwanza aliyeitwa Theodor Meyer, akiwa na wenzake wawili Johannes Hafner na Theophil Richard. Walipofika maeneo haya walimkuta chifu na wakafanya utaratibu wa kununua maeneo. Eneo la Rungwe ambalo linajumuisha maeneo yaliyopo kijiji cha Ilolo na kijiji cha Syukula yalinunuliwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 1900. Lakini tunayo maeneo mengine kule Isoko, tunayo maeneo kule Rutengano, tunayo maeneo kule Mbozi, Utengule, Kimbila, Ipyana, Mwaya, lakini pia Dar es Salaam. Maeneo kama ya kule Utengule na Mbozi kwa sasa yako kwenye majimbo mengine. Utengule kwa sasa ni jimbo la Kusini Magharibi na Mbozi ni jimbo la Kusini, la Mbozi, sorry. Na walipoyanunua ya maeneo walifuata taratibu zote za usajili. Lakini labda kwa ufupi tu nieleze ukubwa wa maeneo yenyewe. Eneo la Rungwe ambalo linajumuisha Ilolo na Syukula lina ukubwa wa hekta 1800 kwa mujibu wa vipimo vilivyopimwa, na kwa muda mrefu maeneo hayo yamekuwa yakitumika kwa matumizi mbalimbali. Kuna maeneo ya makazi, maeneo ya ofisi, makazi ya viongozi kwa maana ya viongozi wa kanisa lakini na watumishi wake, maeneo yaliyojengwa ofisi za kanisa, lakini kulikuwa pia na misitu ya miti, lakini na misitu ya asili, lipo pori la asili ambalo mpaka sasa liko ndani ya eneo la kanisa, lakini pia kulikuwa na maeneo ya lanchi za mifugo kipindi hicho. Na kwa kuwa kipindi hicho watumishi walikuwa ni wachache na eneo lilikuwa ni kubwa, kuna baadhi ya watu walikaribishwa kutumia haya maeneo kwa utaratibu uliokuwa umewekwa, kwa maana ya kulima na kujikimu. Baada ya muda mrefu, miaka ya 2006 ndipo hitaji la kuweka wawekezaji kwenye maeneo ya kanisa lilipoingia. Kipindi hicho mwenyekiti akiwa mchungaji Angetia Isaya Msomba. Baada ya kukaa na wananchi, walilalamika kwamba hawana maeneo wanapoweza kwenda kulima, hivyo likasimamishwa kwa muda. Lakini 2017 ndipo mwekezaji wa kwanza aliingia, baada tena ya kukaa na wananchi, na kwa kweli hakuwa tayari kuiachia hayo maeneo kwa sababu ameyatumia pia kwa muda mrefu, lakini utaratibu ulifanyika ikiwa ni pamoja na vyombo vya serikali kushiriki, kushauri, lakini pia na kutatua hiyo changamoto. Na kimsingi ilifika mpaka ofisi ya Rais. Kipindi hicho yupo hayati John Pombe Joseph Magufuli kupitia Wizara ya Ardhi. Kipindi hicho hayati William Lukuvi akiwa waziri wa ardhi alimwagiza mkuu wa mkoa wa kipindi hicho akiwa Albert Chalamila kuja kutoa mwongozo. Maswali ya mheshimiwa na Albert Chalamila akiwa miongoni mwa wananchi, akiwa kwenye eneo la tukio, alipiga simu kwenye loudspeaker akiongea na mheshimiwa waziri wa kipindi hicho Lukuvi. Alipewa maswali yafuatayo. La kwanza, je, kanisa wanaposema ni maeneo yao wana hati? Jibu likawa ndio. La pili, wameyaendeleza? Jibu ni ndio. La tatu, wanayalipia? Jibu ni ndio. Akaamuru wote wanaoyatumia maeneo wayaachie mara moja. Kwa kipindi hicho yalichukuliwa zaidi ya robo tatu ya maeneo, yakaachwa maeneo machache ambayo kwa sasa hivi tulivyoyapitia naonesha na ekari kama 648. Baada ya kuachia kwa muda, mwaka jana 2025 tarehe 5 mwezi wa 3, kanisa liliuandikia uongozi wa serikali ya kijiji cha Syukula kwamba maeneo yaliyokuwa yamesalia mikononi mwa wananchi tunahitaji, tunataka kuyatumia. Serikali ikafuata taratibu zote za vikao na ikawaita wananchi, ikawashirikisha wazo hilo. Jambo la kwanza walikiri kwamba kweli ni maeneo ya kanisa, lakini jambo la pili wakaomba muda kwamba tunaomba angalau miaka 5 tujipange kwa ajili ya kuyaachia maeneo tukitafuta maeneo yetu, kwa sababu hatuna maeneo mengine ya kujikimu. Lakini uongozi wa kanisa ulizungumza kwamba moja ya sababu ya kuhitaji ya maeneo ni kwa sababu yanalipiwa lakini hayaingizi kipato chochote kwa kanisa. Kwa hiyo miaka 5 haitawezekana. Kwa mwisho wa siku tukakubaliana mwaka mmoja kutoka 2025 March mpaka 2026 March. Aprili 2026 asionekane mwananchi kwenye maeneo yale. Wakasaini kwenye muhtasari ya serikali ya kijiji, na muda ulipofika baadhi walikuja kuomba kwamba tunaomba badala ya kumpa mwekezaji tusaidieni sisi tuendelee kulima. Tukawaambia swala la kuendelea kulima kwenye maeneo ya kanisa ni maamuzi ya vikao. Kwa hiyo yule mhitaji ndiye atakayekuja na tutajadili ombi la mtu mmoja mmoja, msije kama kundi. Tunahitaji tuone mhitaji hasa ni yupi. Lakini wakati wengine wanakuja kuomba, wengine walienda ofisi ya mkuu wa wilaya kulalamika kwamba Maeneo yetu yamenyang'anywa na kanisa. Wakafikia ofisi ya afisa katibu tawala. Katibu tawala alituita, tukaenda tukamsikiliza kwamba kuna watu wamekuja kulalamika kwamba tumenyang'anya maeneo yao. Tukamwambia hatuna maeneo tuliyonyang'anya, maeneo tunayoyahitaji ni ya kanisa, ila walikuwa wanayatumia kwa muda. Baadaye wakataka tuwapelekee nyaraka zinazothibitisha kwamba haya maeneo ni ya kanisa. Tulizipeleka nyaraka zote ofisi ya katibu tawala. Katibu tawala baada ya muda akatuita kwamba tutaonana site pamoja na mkuu wa wilaya, lakini kwa bahati mbaya ratiba zikawa nyingi za mkuu wa wilaya, haikutokea hivyo. Lakini baada ya muda pia tuliitwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Tulipoenda ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akatuambia kimsingi, nimepitia nyaraka mlizoziwasilisha, lakini nimepitia na documents zingine za kiserikali kwamba kumbe huu mgogoro hauanzi leo, ulikuwepo na ulimalizwa na mamlaka za juu za serikali. Kwa hiyo nakiri eneo ni la kanisa kwa nyaraka hizi, ila kuna baadhi ya watu wameonesha kweli uhitaji, tunaomba muwasikilize, muwasaidie ili waweze kujikimu. Lakini tukamwambia mkuu wa wilaya, ni vema sana, lakini wale watu wataka kutufuata sisi, hawezi kuja kuomba kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Wanawafahamu wamiliki, si wamfuate mmiliki. Lakini jambo la pili, wakati wengine wanakuja kuomba kwa hekima namna hiyo, wapo wanaoendelea kufanya fujo. Tunapokwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya tayari wamesha ripoti TAKUKURU, wakituhumu uongozi wa serikali ya kijiji kwamba wamekula rushwa, ndio maana wanatutetea sisi. TAKUKURU pia walitaka nyaraka, tumezipeleka na zingine nazo hapa, tumezipeleka, wamezipitia. Kama hiyo haitoshi, wakaripoti siku afisa mipango miji kwamba wanajenga wigo, wanaingilia mpaka maeneo yetu. Bahati nzuri afisa mipango miji alikuja pamoja na afisa ardhi, tukafika site. Site kule walipoona ule wigo, upande ni eneo la kanisa, upande ni Wakulima Tea Company chai, eneo la wananchi halipo. Kwa wakajiridhisha wakaondoka, lakini wakasema tunahitaji mpate permission ya kujenga kutoka ofisi, tukafanya hizo taratibu. Kwa kimsingi maeneo ambayo wanayalalamikia sio ya kwao, ni ya kanisa, na taratibu za kuyarudisha zimefuatwa. Tungeweza kwenda na kumpa mwekezaji na kuambia stop, tukapa stop order, lakini tukapita zile hatua za kiungwana kwamba angalau waandaliwe. Lakini kwa habari ya mazao ambayo yanasemwa, bila shaka na ninyi mlipita. Kama kuna mazao yalikuwemo yameliwa, mnaona kwamba hapa palikuwa na mahindi yameliwa, hapa palikuwa na viazi, hapa palikuwa na maharage, bila shaka mmepita. Lakini kimsingi mpaka tunaenda na maafisa ardhi na mipango miji, kulikuwa na mabua tu. Wachache ambao walikuwa wameacha magimbi sijui na miwa walikuja kuomba permission ya kwenda kutoa, na tuliwaruhusu wakatoa. Kwa hiyo mpaka ng'ombe wanaachiwa, hakuna zao la mtu ambao lilikuwa limebaki, ingawa muda ambao tuliwapa wa kuyatumia yale maeneo ulikuwa umeshapita. Ilikuwa tangu Machi mwaka huu wawe hakuna mtu mwenye mazao yaliyobaki shambani, kwa sababu walipewa kipindi cha mwaka mmoja na waliambiwa walime mazao ya muda mfupi tu.
Kwa jina naitwa Andrew David Ngosiemo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Syukula, kata ya Kimo. Tulipokea barua kutoka kwa kanisa la Moravian jimbo la Kusini Mission kwamba tuweze kuliachia kutoka kwa wananchi eneo tuliokuwa tunalitumia na wananchi kwa ajili ya kilimo cha vitu vya muda mfupi. Baadaye tulivyopata hii barua tuliitisha kikao cha serikali kwanza. Tulivyoitisha kikao cha serikali, baadaye tukalipeleka kwenye mkutano mkuu ambao pia ulihusisha hao wakulima wanaotumia yale maeneo ya mission. Baadaye tulivyoitisha ule mkutano mkuu, kwanza kwenye kile kikao tukajadili pia uhalali wa eneo lao kwenye kikao kwanza cha serikali. Lakini baadaye kwenye kikao kile cha serikali ikaonekana kwamba lile eneo ni kweli liko kwenye uhalali kwa maeneo la mission, isipokuwa linatumika kwa muda na wananchi, baadhi ya wananchi wetu, lakini pia na wale wa vijiji vijirani kama Ilolo.
Na maeneo mengine. Kwa baadaye tukalipeleka kwenye mkutano mkuu. Tulipolipeleka kwenye mkutano mkuu pamoja na wale wakulima ambao wanayatumia yale maeneo, walikiri kwamba yale maeneo wametumia muda mfupi na ni muda mrefu, lakini kwa wametumia muda mrefu lakini kwa kupanda mazao ya kudumu, na ndicho walichokuwa wameambiwa kwamba wasipande mazao ya kudumu kwa muda mrefu, lakini waendelee kuyatumia yale mashamba. Kwa yale mashamba yalikuwa mengine yanatumika na baba zao, wengine babu zao, wengine kaka zao, wengine dada zao. Lakini pia na wengine waliwahi kuyakodisha yale mashamba kutoka kwenye maeneo ya hao wananchi na kuyatumia kama wamekodishwa na hao wananchi wenyewe. Basi kwa hiyo hilo likazungumzwa, lakini baadaye tukasema hamna shida, basi tuwarudishie majibu watu wa mission. Kwa watu wa mission tukawarudishia yale majibu kwamba wananchi wa kijiji cha Syukula wamekubali, na baadhi ya wananchi ambao tulikuwa nao kwenye wa kijiji cha Ilolo kwamba yale maeneo sio ya kwetu, ni maeneo ambayo tulikuwa tunayatumia kwa muda mrefu, lakini tulikuwa kwenye makubaliano maalum kwamba yale maeneo sio ya kwetu. Kwa hiyo baada ya hapo ilionekana kuna kikundi kidogo ambacho hicho ndicho kilichoanza kuhangaika, kikatoka kwenye yale makubaliano, kikaanza kwenda huku, kinaenda huku kwa ajili ya kutafuta haki. Tukapata habari pia kwamba walienda pia kwa mkuu wa wilaya, wakaenda TAKUKURU, lakini yote hayo ni katika kutafuta haki, ambacho kile kikundi kilionekana hakikutumwa, kilienda kwa kujitolea. Na baadaye tuliendelea kuwaona wananchi wanafanya mikutano mbalimbali, ambayo hiyo mikutano ilikuwa ni ya kupinga uhalali wa kupewa yale maeneo watu wa mission. Lakini baadaye tukawa tunarudi sasa kwenye yale makubaliano yetu kwamba mbona sasa kwenye yale makubaliano walikubali kwamba yale maeneo sio maeneo ya wananchi, ni maeneo ya mission. Basi kwa sisi tukaendelea kusimamia yale makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana kwenye ule mkutano mkuu kwamba yale maeneo ni ya mission. Lakini kile kitu ambacho tulikwenda kuwaomba sisi kama viongozi wale watu wa mission, kwa sababu wao hii barua yao ilikuwa inakataza moja kwa moja kwamba kuanzia sasa yale maeneo yasimamishwe. Lakini sisi tukawaambia wale watu wa mission kwamba katika yale mazao ambayo wananchi walikuwa wanalima, mengine yalikuwa ni ya muda mrefu, mengine muda mfupi. Kwa hiyo tunakuwa tunaomba kwamba yale maeneo mengine ambayo yamo mle mazao wayatoe baada ya kuvuna. Kwa hiyo tukawaomba kwamba ule mwezi wa 4 ambao ulikuwa ni mwaka huu sasa, kwamba wakati ule watakapokuwa wanakabidhiwa basi yale maeneo wahakikishe kwamba yale mazao yanavunwa na wananchi wanachukua yale mazao yao. Kwa hiyo ndipo sasa utaratibu mwingine uendelee. Kwa baada ya yale wakati ule kabla wakati ule haujafika ule wa mazao kama mwezi mmoja hivi baadaye ndio tukasikia kuna wananchi wengine ambao vikundi vidogo vinaenda huku vinaenda huku vinahangaika, na kina kingine kinaenda TAKUKURU, wengine wanaenda kwa mkuu wa wilaya kulalamika. Na pia niliwahi kuitwa kwa mkuu wa wilaya kule tukazungumza kule, na akaniuliza namna ninavyolifahamu lile eneo, na mimi nikasema hivi mwaka jana tu, mwaka juzi tumefanya uchaguzi, kwa nina mwaka mmoja karibu na kitu. Kwa na mimi hiyo story nilikuwa naipata kwa sababu pia nilikuwa mjumbe wa serikali, lakini huko nyuma nilikuwa naipata kwamba hili swala lilianzia Ilolo, lilianzia maeneo mengine mpaka limekuja huku kwetu. Kwa hiyo baada ya hapo kuzungumza kwenye kile kikao na mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya pia akaniuliza maswali mengi na maelezo mengi, lakini pia yeye aliwaambia pale watu wa mission na wale wengine ambao walikuwa wanadai maeneo yale kwamba mbona sasa kwenye hili swala mwenyekiti huyu anaonekana ni mgeni, wakati ile swala lilionekana lilianza kusumbua toka 2019. Unaona, kwa mnamkutia wapi sasa mwenyekiti? Kwa sababu bado anaonekana ni mgeni kwenye swala hili. Kwa basi baadaye mwenyekiti mkuu wa wilaya alizungumza kwamba pia ana barua pia zingine ambazo zilianzia kwa waziri muda mrefu ili swala lipo. Kwa hiyo ndio hali ambayo ilikuwa inaendelea mpaka sasa kwa wananchi wanavyozidi kwa. Lakini baadhi yao, sio wote, ni wachache, kwa sababu wengine ni waelewa, wameshaelewa. Wengi wao wameshaelewa, lakini wengine wale ni wachache ambao wanaendelea kulalamikia. Lakini pia kwenye utaratibu ambao pia tulikuwa tunauombea sisi pia kwa mission, hatukutaka wananchi wetu waache moja kwa moja kuyatumia yale mashamba. Tulikuwa tunaendelea kuwaomba watu wa mission kwamba kama kuna utaratibu mwingine basi uwepo wa wao kuyasimamia yale maeneo, lakini wananchi wetu waendelee kuyatumia kama ni utaratibu wa kwamba wao wakodishe, lakini wananchi wetu wasife njaa. Lengo lilikuwa ni kuwapigania pia wananchi, sio kwamba tumekataa kwamba wananchi sisi tuko na watu wa mission kwamba waache moja kwa moja. Sisi tunaendelea kuwabembelezea wananchi kwamba wale wananchi wawe katika kufaidika pia na yale maeneo, kwamba hata kama wanaendelea kuyatua wameyatunza muda mrefu, waendelee kuwashikia wale watu wa mission katika kujipatia riziki Pale kwa sababu yale mashamba watu walikuwa wanasomesha watoto kupitia yale mashamba, chakula kupitia yale mashamba. Kwa mambo mengi watoto wetu wameishi pale, wazee wetu, baba zetu wameishi pale. Kwa hiyo ni mambo ambayo ndio tunayoendelea kuomba kwa watu wa mission kwamba watu waendelee kutusaidia, wasiwaache kabisa wananchi. Unaona, japo ni taratibu nyingi ambazo zimetokea pale, wamefanya na fujo, wengine wakaendelea kufanya vurugu kule. Nafikiri ndicho kimetufikisha mpaka hapa kwamba sasa watu wa mission wanaonekana kama sasa wanatuona kama sisi sio waaminifu pamoja na hao wananchi wetu. Yale maeneo yale, yani wananchi sasa hawataki kutoka kwenye yale maeneo, kwa sababu hata maeneo yale kinachodhibitisha kwamba sio ya wananchi, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kupanda vitu vya kudumu mle. Wengi wao walikuwa wanapanda ni yale mazao ambayo ni ya muda mfupi, ya miezi miwili mitatu anavuna, minne anavuna. Kwa hiyo hakuna mtu aliyejenga nyumba kule, hakuna mtu aliyewahi kupanda maparachichi, yani vile vitu vya kudumu au migomba, hakuna mtu ambaye amepanda kule. Kwa wakati wote yale maeneo ni ya watu wa mission muda mrefu, kwa sababu sisi tulikuwa tunapata habari hizo kutoka zamani. Hata wengine wengi ni watu ambao wameelewa mpaka leo. Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa shida imekuwa ndio hiyo kwamba wananchi wanaendelea kufanya nini? Wanaendelea kung'ang'ania, lakini bila kwa utaratibu mzuri. Kwa sababu hata wa mission waliwahi kuzungumza hata kipindi fulani kwamba wakati wote walipokuwa wanaendelea kuyatumia yale maeneo, kuna wengine pia hao katika hao wananchi waliendelea kukodisha na kwa watu wengine ambayo wengine mission walikuwa hawayajui hayo. Kwa ndio baadaye wakasema sisi hatuwezi kuwa tunalipia serikalini mapato makubwa, lakini wakati huu sisi sasa hatupati faida kwenye haya maeneo yetu, tumeyamiliki, tunalipa serikalini mapato makubwa, lakini huku hatupati faida. Huku tunasikia wananchi tena badala ya kulima wanakodisha pia na kwa watu wengine. Kwa hiyo hichi nacho kilileta shida kidogo kwamba sasa tukabidhiwe sisi, ndipo sasa utaratibu mwingine uendelee. Na ndio maana hata wakati tunaendelea kuwaomba kwamba tunaomba hayo maeneo kwa nini asibaki kwa wananchi, wakasema sisi tukabidhiwe kwanza. Hata huo mwezi wa 4 waliouzungumza wakasema tukabidhiwe kwanza, ndipo sasa utaratibu mwingine ufanye nini, ufuate baada ya kuwa mikononi mwetu. Kwa ndicho ambacho kina. Kwa hiyo hata sisi walitukataa wakasema viongozi msiongee sana kuwatetea wananchi wenu, lakini sisi tukabidhiwe kwanza, kwa sababu kuna wengine wameingia kule kinyemera pia wamo mle ambao wengine sio wananchi wenu, hatuwajui. Wengine wamekodisha, wengine wametoka Ndaga, wengine wametoka Ntokera, wengine wametoka mbali, ambao wengine wamo mle kwenye yale mashamba, lakini hayawahusu zaidi.